Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea katika uwanja wa Yanga Jangwani hapa. Na kama unavyojua kabisa uwanja huu mara nyingi sana mvua zinaponyesha changamoto yake kubwa ni kujaa maji kabisa. Na wachezaji huwa siku za nyuma kawaida na jua linapokuwa linawaka wanaotumia uwanja huu kama uwanja wa kufanya mazoezi. Lakini pembeni yangu hapa na mzee ambaye yeye ndo huwa anapata fursa ya kupokea vifusi pindi ambapo vinakuja kwa ajili ya kukarabati uwanja huu. Lakini huu ndo ule ule uwanja wa Jangwani ambao mara nyingi sana maji ya kama mvua zikinyesha huwa unatoa maji mengi na nafasi kabisa uwanja huu unakosekana kuonekana. Basi wacha tumsikilize mzee atuambie changamoto kubwa hasa wa uwanja huu ni nini. Mzee,
Naitwa Mohamed George Ng'o.
hebu tueleze kwamba uwanja huu kwa sasa hali yake ikoje pamoja na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwa sasa.
Sasa hivi uwanja huu kipindi jua limewaka ndio tunapokea kifusi kitunajaza hapa na hapa. Sasa hivi ninavyozungumza tumesimama siku mbili tatu kwa ajili ya mvua imenyesha. Hiki mnachokiona mbele yetu hapa ilitakiwa kisukumwe na kijiko ili tuweze kuendelea kuingiza kifusi kingine. Na kifusi hiki kinapokelewa usiku. Kutokana mchana foleni ya msukumano na magari na nini, nafasi inakuwa ndogo, kwa hiyo tunatumia fursa hiyo ya usiku. Usiku kunakuwa magari, foleni kwanza hakuna, ndio chanzo tunachotumia magari hayo ya kuweza kuingiza kifusi hapa.
Labda kwa faida tu ya mashabiki na mashabiki wote wa Tanzania, Simba na mashabiki wengine ambao wanaifuatilia klabu ya Yanga. Je, labda Yanga wanaweza kuja kuutumia uwanja huu kwa mazoezi na kwa vitu vingine kabisa?
Nafikiri huu uwanja baada ya kufanya ujazo wa kifusi ukaisha, inawezekana wakafanya mazoezi, lakini ili hapo mbele ukiendelea kukarabatiwa. Mazoezi ya kawaida wanaweza kafanyia kwenye uwanja baada ya kujaza kifusi kikakamilika, huko ukiendelea matengenezo mengine zaidi hapo.
Kwa ujazaji huu wa kifusi labda tutarajie itachukua muda gani labda?
Kwa kweli kifusi kwa sababu kinakuja kutoka sehemu mbalimbali, siwezi nikaweka tathmini kwamba kitakwisha kwa muda gani, kwa sababu hata hapa mpaka tulipofikia hatukujua tutafikia hapa. Kwa sababu kifusi kinakuja, mtu tu labda anatengeneza mazingira yake huko kwamba nataka kujenga pale sehemu ya kuweka kifusi wapi, ndio tunapokea wanaleta hapa.
Labda neno au kitu kingine ambacho sisi hatukifahamu kuhusu uwanja huu tu cha ziada, hebu tufahamishe.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe ninachojua ni kupokea, sijajua uongozi kama aidha wananunua au wanafanyaje. Kwa kweli hapo kidogo niko pembezoni kidogo, lakini ujumla tu kwamba mimi nahusika sana kwenye kupokea kinapoletwa usiku.
Basi mimi nipende kukushukuru sana.
Nami nashukuru pia kwa kukutana na watu kama nyinyi. Kwanza sikutegemea kwamba nitakutana na watu kama nyinyi. Nashukuru sana kwa kazi nzuri.
Basi mimi nikukaribishe Shutikali.
Nashukuru sana.